Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mimi kwa jina naitwa Alhaji Lut Kasim Mabote, mzaliwa wa kijiji cha Baura. Hapa nilipo nipo Dar es Salaam Mbezi, kibanda cha mkaa. Natoa taarifa ya mwaliko wa hafla itakayofanyika Baura mnamo tarehe 9 mwezi wa 9 2021 kuanzia saa 4 asubuhi. Patakuwa na dua na maulidi ya wanawake na dhafa, na usiku tutamalizia na kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunategemea kwamba tutakuwa na wageni watukufu wale watakaohudhuria kutoka Manyara, Sheikh Mkoa Sharif Ahmad kutoka Dar es Salaam, Sheikh Samir kutoka Tanga na mashekhe wengine zaidi na zaidi ya hapo, na wasomaji wetu wa Qur'an maarufu kina Anko Idi, kina Sheikh Juma Kinyasi, kina Ashraf Chende na wengine zaidi, ambapo takuwa sintoweza kuwataja wote. Na kwa muktasari ni kwamba tunaomba wale mtakaosikia habari hii, naomba muweze kuhudhuria. Lakini safari itakuwa na makundi mawili, kwa wapo watakaoondoka tarehe 4 mwezi wa 9 na tarehe 7 mwezi wa 9. Kuungana kwa safari kutakuwa ni Masjid Kichangani kunako tarehe 7 mwezi wa 7 baada al-maghrib. Shughuli hii tunashukuru, mimi ni mjukuu wa Mzee Hatibu Mabote, na shughuli hii nimeikuta imeasisiwa mnamo mwaka 1964 ikiwa inahudhuriwa na kina Sheikh Ramadhani Sungu wakiwa ni waasisi, na mpaka hivi leo tunaendeleza sisi wajukuu wa Mabote.
Wito wako kwa jamii na watu wote kwa ujumla waliokuwa huko unawaambiaje?
Na kwa wale wananifahamu, wasionifahamu na ambao watakuwa na nafasi wakiwa Mwanza, wakiwa Dar es Salaam, wakiwa Arusha, wakiwa Kondoa, wakiwa mahala popote, ambao watakao kuwa na nafasi ya kuweza kuhudhuria kina Sheikh Jamal Manyoni, naomba muwe hadhiri na muweze kufika ikiwezekana tarehe 8 kabla ya tarehe 9 ili tuwe pamoja biidhnillah inshallah. Kwa usafiri utakayokuwepo hapo Kichangani ni shilingi 45,000 kwenda na kurudi kwa Costa ambayo itaondoka baada ya magharibi. Tarehe 8 utashinda pale pale, tarehe 9 tutakesha na kuondoka alfajiri kurudi. Kila mtu awe na 45,000 ni nauli ya kwenda na kurudi.
Na tuna wageni wengi ambao wamehudhuria, tunao mahabaibu hapa ambao tutataja baadhi yao, hatuwezi kuwataja wote, lakini yule ambaye hatatajwa jina lake basi tutambue uwapi wake kwamba naye yupo, tuko pamoja na sisi. Kwa wachache ambao tutabahatika kuwataja, basi inshallah tujue kwamba na wewe upo ambaye pengine hatukukutaja. Kwa ufupi, ambao nimebahatika kuwatambua ambao walihudhuria, wa kwanza ni Said Ahmad Ibn Alawi Jamil Lail, yuko hapa. Huyu ni mwalimu wetu, yuko Dar es Salaam siku hizi. Alhabib, labda unaweza kusimama ile uko nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Huyu hapa. Na wa pili ni Said Ahmad Abu Nami, kama sijakosea jina lake. Fine, hakuja. Na mwingine ni Said Mudhir kutoka Zanzibar, huyu hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi salam. Na mwingine ni Alhabib Said Muhammad Badawi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi salam. Na mwingine ni Said Zain ibn Ahmad Badawi, huyu ni kijana wa Sharif Ahmad, mwanawe wa kwanza huyu, kijana chake Sharif Ahmad huyu. Na mwingine ni ndugu yetu Said Al-Amar kutoka Dar es Salaam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na mwingine ni ndugu yetu Kipenzi chetu Sheikh Samir kutoka Tanga, mudir wa Shamsul Maarif Tanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu amekuwa na mwaka jana alikuwepo, tulikuwa naye hapa. Kwa mwaka mpata tena hamasa akaja. Inshallah Mwenyezi Mungu akujaze majazo mema. Na mwingine ni Said Ali ibn Uthman, Said Ali ibn Uthman, sijui kama yupo, hakuhudhuria.
Yule kule Basakute.
Na mwingine ni Said Ibrahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam. Na mwingine ni Said Muhammad ibn Ahmad Abu Nami, akuja. Na mwingine ndugu yetu ni jamaa yetu Sheikh Gulam kutoka Arusha, huyu hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Basi alhamdulillah kwa wachache ambao mbahatika kuwataja, lakini tunasoma kwamba wote ambao tuliokuwa tunatambua uwepo wenu tuko pamoja na sisi. Sasa utaratibu wetu ni ule ule. Hapa pamezikwa Waislamu wengi, lakini hasa kuna babu yetu, babake shekhe letu Mzee Musa Mnyoti ziko hapa, na mwalimu wetu Ustadh Abdurrahman Musa yuko hapa na wengine wengi. Kwa hivyo hawa ambao ndio tumekusudia. Kwa hivyo tunachofanya hapa, tasoma Yasin kwa pamoja, na thawabu kama hizo tutaziwasilisha kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa maswahaba na kwa ahli bait Rasulillah, pamoja na hao ambao tumezokusudia hapa. Kwa hivyo pasina kupoteza muda, baada ya haya maelezo machache, nimwombe Al-Habib sasa uratibu Fatiha ili tupate kusoma Yasin